Miezi 8 baada ya Diamond Platnumz kuachwa na Zari the Boss Lady, mwezi wa 10 2018 ndipo ambapo mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna yalianza rasmi. Na kiukweli kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha Donna ni mahusiano ambayo yalianza kiutani utani, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda mahusiano hayo yakazidi kuwa makubwa zaidi. 2019 Oktoba mwishoni kabisa, Diamond Platnumz na Tanasha Donna walipata mtoto wao wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Junior. Msanii Diamond Platnumz tayari amekuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, na bahati nzuri au bahati mbaya, kila mtu ambaye ameshawahi kudate na Diamond Platnumz mwishoni anakuwa ni star mkubwa kabisa. Kwa mfano Official Lin, Kimnana, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady na wengine wanapata madili makubwa kabisa kwa sababu tayari wameshawahi kutoka na kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Lakini baada tu ya Diamond Platnumz kutoka kwa Zari the Boss Lady kwenda kwa Hamisa Mobetto, ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Asilimia kubwa ya Watanzania tumeshuhudia ugomvi wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto kuliko wanawake wowote ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza Zari alikuwa anamrushia vijembe mbalimbali Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa akawa anamrushia vijembe mbalimbali Zari the Boss Lady. Lakini mwishoni kabisa baada ya vijembe vyote mwaka jana tunaona kabisa kwamba kuna mawasiliano ambayo yalikuwepo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Zari kuna interview moja ambayo alipata kuulizwa, je, yuko tayari kumlea mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alizaa na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Dylan, na Zari alisema yuko tayari. Hiyo ilionyesha namna gani kwamba Zari amejirudi na amejishusha na yuko tayari kuanza mahusiano mazuri kabisa na Hamisa Mobetto baada ya wawili hao kuwa maadui wa muda mrefu sana. Sasa hiyo ilikuwa si mara ya kwanza, lakini pia kuna matatizo ambayo tayari yalishawahi kumtokea Hamisa Mobetto siku za nyuma. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Zari the Boss Lady akamtumia pole Hamisa Mobetto na kumwambia pole kwa matatizo yote yale ambayo yamekukuta, na Hamisa Mobetto alipokea zile pole za dhati kabisa kutoka kwa Zari the Boss Lady. Hiyo ilifanya wawili hao urafiki wao kuweza kukua zaidi. Sasa kuna jambo jingine tena jipya ambalo limepata kuibuka ndani ya mwaka 2020. Unajua, tangu Zari the Boss Lady aanze kuona kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ame move on na ameanza mahusiano na Tanasha Donna, hatujawahi kuona Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady wakigombana, aidha ni mtandaoni, aidha sehemu yoyote. Hatujawahi kuona wawili hao wakikorofishana, lakini this time around inaonekana kuna kitu kimoja ambacho kimeibuka kinachomhusu Zari pamoja na Tanasha Donna. Of course wanasema kwamba sababu ambayo haijawahi kutokea ugomvi kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna ni kutokana na namna ambavyo huyu mwanadada anajibehave, namna ambavyo huyu mwanadada ana act kwamba ni mpole zaidi kuliko wanawake wote ambao tayari wameshawahi kudate na Diamond. Anaonekana kuwa ni mwanamke ambaye ana heshima zaidi ya wanawake wote ambao tayari wameshawahi kudate na Diamond Platnumz. Ukimchokoza Tanasha Donna kupitia Instagram siku ya leo, usitegemee comment yake yoyote na wala hawezi kukujibu. Hayo ni maisha ambayo Tanasha Donna amejichagulia kuishi. Sasa watu wengi wanasema hiyo ndio sababu ya Tanasha Donna na Zari kamwe kuto kuaruzana. Sasa leo hii Zari amefanya surprise kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Siku ya jana jioni kuna video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady ameamua kuziposti ya moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Instagram. Sasa hivi Zari sio mtu wa Instagram sana, ni mtu ambaye anaingia Instagram mara chache. Sasa hizi video zinamuonesha Zari anasikiliza nyimbo tofauti tofauti. Kuna video ya kwanza ambayo Zari alikuwa anasikiliza wimbo wa Chris Brown pamoja na Drake unaitwa No Guidance.
Lakini pia aliposti video kama mbili na baadaye akazifuta zile video, akazi-upload video nyingine akisikiliza wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hizi video zilikaa muda mchache sana, kama hauna Insta downloader basi itakuwa ni vigumu sana kupata hizo video, kwani Zari alizi-upload baada ya muda mfupi sana, baadaye akazifuta. Hizo video zilikuwa zinamuonesha Zari akisikiliza wimbo wa Gere wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hiyo ni surprise kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuwa supported na ex wake girlfriend, lakini pia ni surprise kubwa sana kwa Tanasha Donna kuwa supported na Zari the Boss Lady. Zari anaonekana ni mtu ambaye sasa hivi ameondoa chuki kwa wanawake, kwa mwanamke yeyote ambaye atakuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ameondoa chuki kwa watu mbalimbali ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. Zari amesema mwenyewe kupitia Instagram sasa hivi kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo anayafanya na anayoonyesha, na sisi wa Tanzania kabisa tunaona namna gani ambavyo Zari amebadilika. Of course ilikuwa ni vigumu sana kuingia Instagram na kutokuta comment ya mwanadada Zari akimjibu shabiki yoyote kile kitu ambacho anajisikia yeye kujibu, lakini this time around inakuwa ni tofauti kidogo. Zari anajiheshimu. Zari sio mtu wa kucomment kila kitu ambacho anakiona Instagram. Zari ni mwanamke ambaye kila mmoja anawishi kuwa mwanamke kama yule siku za mbeleni, kwani sasa hivi amepunguza matumizi ya mtandao, matumizi ya Instagram kwa asilimia zaidi ya 90, kwani inaweza ikapita siku hata mbili Zari hajapost lolote kupitia Instagram, baadaye ndo Zari anakuja kupost. Hiyo inaashiria namna gani Zari amebadilika. Asante sana kwa updates mbalimbali, subscribe, lakini pia ni muhimu zaidi kucomment kuhusiana na surprise ya Zari kusikiliza wimbo wa Diamond pamoja na Tanasha Donna unaoitwa Jina la Gere. Utaandika hapo comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine tena kutazama video zetu mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.
Touch of Register.